Muthenya wa keana wakatatu nono mabungithiwe ya lazima mande na wakeli athi andu aya matonya kwia ziani mambe ikalwa nthi manewe kindu amanyĩw'a mambe natumika alula twi baba ile uone koto media iwe malini na wetu. Yesu akawaambia hiyo sio shida yenu. Watu waketishwa wapi? Chini. In dominion power huwa tunatabiri vitu na zinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. In dominion power, kuongea kwako inakuwa ni maombi yako. Biblia inasema itakuwa mtakapokuwa mnaongea kabla hamjaomba nitatenda. Bwana Yesu asifiwe. In dominion power, ukitaka unena shindu na yingika, nitafanya hii na unatenda, nitajenga na unajenga, nitanunua gari na utanunua gari. Na huyu ni mtu wa mlima. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu Yesu anasema ninawahurumia. Amen. Kijana akawa pale alikuwa amebeba chakula yake peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wa dominion power, mayimba maibindi shindu mingi wa minaelewa. You have a dominion power. You have the power of God in you. Mungu ikioto ndo unaonena. Hautaogopa vile watu wanasema, hautajali vile uchumi iko, nasema hautajali. Niweze kuya ndo maana maniela mabika mwisho. Ila nani onakuya, la ilo onakuya. Kwa Yesu ndio. Lakini mambo bado, guza mtu mwambie mambo bado. Kwa sababu tunategemea uchumi wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo yaharibike yasiharibike, Yesu akasema kwamba watu waketishwe chini. Akaona kijana mmoja alikuwa amebeba chakula yake peke yake, na akachukua ile chakula. Alipochukua ile chakula akakibariki. Bwana Yesu asifiwe. So kuna neno lingine pale, in dominion power, kuna kubariki watu. Wewe hawezi sensi kwa ile maneno unatoa. Lao Yesu. Bwana Yesu asifiwe. No yuma ndeto nzeo kanywani wako. Natoa maneno mazuri ya kubariki. Ukanena shindu ite kwa in dominion power ituwa ya with ya lwange mtona with ya mtona kweka na shindu ite kwele. Kwa sababu unatamka neno basi na kuyu unabeba neema ya Bwana. Unabeba nguvu. No you so notice kana umeharibu kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yashaharibika. So in dominion power, Yesu akasema wale watu waketishwe chini. With yawe na authority au yalishi wewe, kuna kitu na kuombea siku ya leo. Jehova akufungue macho ya roho. Amen. Nundu andu amonie komano ye aume 5,000 na akaingi matawetwa na watu wengi maisha mele baba ile uone kwa masoko ni mato no munde kwa mfano watu 5,000 na soko ya Tala ndisoma ndio na yesoma maete ya luma ngebetu nao ni wanaume peke yake. Atuambiwi yuwa wanawake na wanarika na watoto watuambiwi. Bwana Yesu asifiwe. So wale watu Yesu alipowaketisha chini akachukua ile chakula na akakibariki, anaambia Yesu, ninakushukuru kwa sababu hiki chakula. Amen. Watoto ungeanga imo baya ndo wake lao unenga. Uwanga unashukuru Mungu kwa sababu ya chakula. Uwanga unashukuru Mungu kwa kile Mungu amekupatia. Uwanga unashukuru Mungu kwa sababu ya huyo mzee mama saa zote kulalamika. Uwanga unashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo kazi. Wengi wamekosa kazi, lakini unaamka uko na kazi. Shukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. In dominion power. In dominion power, you must be ready to serve. Bwana Yesu anataka. In dominion what? Be ready to serve others. You must be ready to serve others. Yesu anachukua maji na anaosha mitume wake na amea mukadhamba cianyao unu na muthambia. Bwana Yesu asifiwe. Nundu au ile churuko mawia wanga. Nundu au ile chusa nundu au ya wanga. Ile dominion power. Kwa sababu Yehova anataka tutawale. Ngaino siaesie. Mungu anatafuta watu ambao angeingililia, ambao angetawala. Mungu kupatia hii tala asubuhi dakika kidogo sana. Na Yesu anataka. Mungu kupatia boma yako dakika kidogo. Mungu kurejesha kwako dakika kidogo. But you must be ready to serve. You must be ready to carry the dominion power. Bwana Yesu asifiwe. In dominion power, hautafikiria ya kwamba unaibia mpaka unaibia Mungu fungu la kumi. Una wewe ni mwizi wa Mungu. And you need the dominion power, utawale pesa. Kwa Yesu na wewe. Wengine wako waziando mambo ni mambo ya tembo na ilunguzia huko. So Mungu anatarajia ukatawale pesa, lakini akikuangalia anaona mwizi. Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. In dominion power, we must align ourselves.
Lazima tutengeneze njia zetu. Lazima tukajua Mungu anahitaji nini. Kwa wakati mwingine nakumbuka Kaini na Abeli, wakati ulifika wapeleke vitu katika madhabahu, kama vile wanga mnapata nafasi ya kuja kwa madhabahu kudedicate na kutoa vitu zetu. Kaini akatoa chochote. Nikaendelea siku moja, Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea siku moja Mungu akuje kunipatia ufunuo. Ni maana Kaini aloiye je unundu na wataroita ndoloke thembeo. Ni kama alipeleka pilipili. Sasa Mungu malaika anaangalia hivi, akakataa hii yake. Sasa alipoikataa, unajua sasa aliingiwa na roho mbaya. Lakini ukapatikana mtu ambaye anaitwa Abeli, ambaye alielewa jinsi ya kwenda mbele ya Bwana. Na katika ile dominion power akafanya yale ambayo ni yake mbele ya Bwana. Akakuwa na heshima kwenda mbele ya Bwana. Unajua kidembe ni wa ile ukaandaa. Na Yesu natayo. Kuwa na heshima katika madhabahu ya Bwana. Bwana hivi haki ndio ni bende toto ile uka unene. Unaweza ukashukia watu wanakuja hapa na wanakuja kufanya msheneva kwa madhabahu ama kwa kanisa. Sasa Yesu unapaswa kuwa unajua hapa ni mahali patakatifu, ni mahali pa Mungu. In dominion power utatarajia ile neema iko katika madhabahu ikutunze, ikulinde, na unaweza kuwa kwa njia moja au nyingine unaharibu kazi ya Mungu. Kuwa liwe sensitive, you must remain sensitive in spirit, in season and out of season. Utarajia kwa baba yako uishi kwa amani, ile amani itatoka katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Utarajia uishi miaka mingi, ile miaka mingi utatoka nayo katika madhabahu. Utarajia Mungu akulinde. Jehova atarajia Mungu ile neema ukatoka nayo katika madhabahu, lakini itategemea how connected you are with the altar. Bwana Yesu asifiwe. So you must be even hard working. You must be hard working and you must alert yourself. Jua ni nini unataka kutoka kwa Bwana. Nunu ngaiemba yuishe kando ishe, huyu mtu ako tayari. Unajua na ndika kuona kibathukani. Kuta undu utonemba uyende elewa. Hii itakuona tofauti. Kwa Biblia inasema hawa wana wa Yese walikuwa wamezaliwa wote pamoja. Sasa kunakuwa na watu wazuri, watu walikuwa na umbo nzuri, watu walikuwa wakubwa, wengine walikuwa na maaskari pale. Lakini jamaa hakuna yeyote ambaye angeenda kupigana na Goliath. Mwe Yesu ndio. Why? Because they had no dominion and what? Power. That's the reason. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliabu akasimamishwa. Wanawezi hata Daudi lazima atinde agito. Na ngiuka mulunguluka wake tinakaito na masamba alama ile temeti we Yesu alama mbe maikwake. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unajua ukiwa na dominion ni power hata watu wakukatae, Mungu atakukumbuka. Ukiwa na dominion ni power, watu watakusahau lakini watakutafuta. Yule jamaa alikuwa anaitwa Jephthah. Alikuwa ni mtoto wa kahaba. Sio anasahaulika na kila mtu na anafukuzwa, anaambiwa toka huku kwetu, wewe hatukujui. Kwa sababu wewe ulizaliwa na mama huko huko nje. So wewe toka, jamaa akafurushwa. Pasipo na kujua Jephthah he had a dominion what? Power. Huyu ni mundu ndo anaendea nitanema kupya mundu na dominion power. Ya? Kuna utampiga, umjaribu, utepe kila kitu, lakini at the end of the day yukayo mwekuna mezia. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akaburushwa, vita vikachacha, Mungu akamake sure vita vimechacha, lakini Yehova haiwezi kawa yukila yule mtu ako na dominion power ashaburushwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndo makao locha, ando makao mena, watu watakuacha, lakini mradi uko na dominion power, wewe usijali. Yesu atakuja. Jehova atatumana, Mungu atakushikilia, Jehova atakuhifadhi, Mungu atakubali mbegu aliyeweka ndani yako ikaangamie. Eliya akashikwa na njaa, lakini Mungu alijua kuna kunguru, kwa sababu ya dominion power iliyokuwa amebeba, kunguru anamletea chakula. Bwana Yesu anasema, once you have the dominion power, onanwa ukia. Chakunekulia ubunga akeana, ute yako yake anata. Unakuwa na wakati kiasi gani wa Mungu? Unakuwa na wakati kiasi gani wa kuacha vitu zako kwa sababu ya Mungu? Wewe kuna jinsi ya kushikilia the dominion power. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo hatima yako utaifikia. Lazima ujue kuna mlima wa kukwea.
So Jefta akikaa pale akasikia wale majamaa waliomburusha ni wale wamemkujia. So walipoenda kwake akawaambia, unajua nini, kule kuna vita na tuliketi chini kama wazee tweli ya mundu loto ndo yukutukitia ndio wewe mwana welwaya. Kwa Yesu anasema unaweza ukakosa historia nzuri, unaweza ukakosa jina nzuri, unaweza ukakosa mahali pazuri, mahali ambako umetoka, lakini shikilia your power, shikilia your dominion power, shikilia huyu Mungu, shikilia hii mafuta, itakutengenezea njia. Endelea kukalia utakatifu, endelea kuomba Mungu. Kitu inaweza kuweza kutendeka leo, inaweza kuweza kutendeka kesho, lakini wewe endelea na Mungu. Yehova hawezi akakusahau. Kazi njema Mungu alianzisha ndani yako ataenda kuikamilisha. Yehova atakushika mkono. Watu wanaweza akakuacha, watu wanaweza akakusengenya, watu wanaweza akakufanyia maovu, lakini Yehova hawezi akasahau. Mungu atalinda mafuta. Yehova atahifadhi kile aliweka ndani yako. Yehova atashikilia hiyo ndoa yako, maisha yako Yehova atahifadhi, maisha yako Yehova atailinda katika jina la Yesu. Kwa sababu ya mbegu ya ungo utapigwa vita, lakini hawatakuweza. Watakuinukia, lakini hawatakuweza. Wataongea yote yote itaisha, lakini Bwana atakulinda katika jina la Yesu. Jefta akawaambia, akakuwa na hekima. So ukiwa na dominion power utakuwa na hekima. Sema hekima. Hekima. Akawaambia kile utafanya tutaelewana. Kama basi tayari nikawasikilia katika vita, tuandikane chini. Mimi nitakuwa mkubwa wenu. Bwana Yesu na wewe. Akasema basi ni sawa. Jamaa wakatia saini, mewe na amina kawo niwe tuika mosumbi. Kumbuka jamaa anajulikana jina mbaya. Walimburuza, lakini saa hii wakirudi kuna agreement baada ya vita juu the king. Bwana Yesu atawe. Jehova akausosie platform. Hapo hapo ambako hakuna njia, Yesu atakutengenezea platform, utainukia pale, hata kana kwamba watu wa kwenu hawakuinuka, kwa sababu ya mwito wa Mungu ndani yako. Yehova atakulinda, nyota yako Yehova ataihifadhi, nyota yako Yehova ataishikilia katika jina la Yesu. Watakuita majina, lakini Yehova atawapiga. Watakuinukia, watainukia ndoa yako, lakini Yehova atawapiga. Watajaribu kadri ya uwezo wao wakulete chini, lakini hawataweza, kwa sababu kuna Mungu yu mbinguni ambaye halali, ambaye hasinzii, ambaye kazi yake anakutazama wakati wote, katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. In this dominion power, nataka tuangalie tu mstari mmoja in the book of Genesis, na tumalizie pale, dakika zangu naona zimeisha. In the book of Genesis chapter 38, kuonyeshe kitu kimoja. In the book of Genesis chapter 38 verse number 26. Genesis 38 verse number 26. Nataka tuone mstari mwingine mmoja pale na tumalizie. Inasema 38 verse number 26.
Mstari wa 26, Yuda akafikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo.
Akasema
Ikawa wakati wake wa kuzaa
Wakati wake wa kuzaa.
walikuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake,
Akizaa ikawaje? Kamfunga mkononi mwake.
huku akisema, huyu ametoka kwanza.
Akisemaje? Huyu ametoka kwanza.
Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka.
Ndugu yake akatoka.
Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe?
Akasemaje? Bwana umetoka kwa nguvu wewe.
Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi,
Anaitwa mambo ya nguvu. Sema ya nguvu.
ya nguvu.
Ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alifanya hivi, huyu mama alikuwa mjamzito na alikuwa amebeba mapacha. So wakati mzalisha, Biblia inasema wakati wa kuifungua ulipofika, kuna mtoto mmoja alitoa mkono, Sasa mzalisha alipokuwa anasaidia huyu mtu alitoa mkono. So alipotoa mkono naye mzalisha akachukua uzi mwekundu akafunga mkono wake, akasema kwamba akajua huyu ndiye wa kwanza. Mwana Yesu na Lakini baada ya kumfunga akarudisha mkono wake tena kutoka kwa tumbo ya mama yake.
Amen.
Mwana Yesu na Kwa hiyo mtoto ni wangapi? Ni wawili. Sasa aliporudisha mkono, na alikuwa anajulikana kama ndiye kifungua mimba. Aliporudisha mkono, naye yule mwingine ambaye hakuwa ametoa mkono akatoa kichwa kwa haraka na akatoka. Sema sweet anointing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mzalisha hata yeye akakubali. Kwa sababu aliacha amefunga mkono na uzi, akamemeweka mark. Huyu ndiye mzaliwa wa kwanza. Lakini kabla bilifu akarudisha mkono, na huyu mtu mwingine wa pili, mtoto wa pili akatoka kwa haraka. Na kuombea siku ya leo ya kwamba utajenga haraka, ya kwamba utaolewa haraka, utajenga kwako kwa haraka, hiyo shamba utanunua kwa haraka, hiyo mlango utafunguka kwa haraka katika jina la Yesu. Yesu akasema ya kwamba mambo ya nguvu ya kuandame, nasema kuanzia leo utaandama na mambo ya nguvu nguvu, utaandama na mambo makubwa makubwa, utafanya mambo ambayo watu wa kwenu hawakufanya katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Akarudisha mkono. Kindu kila kindu ake kithuku kwaendwa ni kusyoka netina.